Okay, picha inaanza, tunamuona mdada fulani akiwa anamfukuza mshikaji kwenye nyumba. Inavyoonekana kwamba hawa ni marafiki wa muda tu, lakini sasa huyu mwamba anavuka mipaka, kwani alikuwa anamforce bibia kufanya naye mapenzi, kitu ambacho bibia hajapenda kabisa, kwani alikuwa anamchukulia huyu kama rafiki. Eti unasema nakuaibisha? Mimi nakuaibisha wewe? Haya, niambie vipi na kuaje mwanaume anakuja kwenye nyumba ya mwanamke kwa nia ya urafiki, lakini kumbe wewe ni mpuzi na ni mshenzi. Sasa nakuambiaje? Wewe malaya wako na ushenzi wako wapelekee hao hapa ndani, hauwezi kuingia tena. Kama ni urafiki ufe tu. Kwani vipi bwana? Mimi nakuchukulia kama rafiki yangu, lakini unavyonichukulia kama malaya fulani hivi. Hivi unachukulia mimi poa eh? Sasa huyu mwamba anaitwa Samuel na huyu bibi anaitwa Judy. Unaniaibisha mwenzo, nisamee basi aishi. Mbona unapiga kelele sasa? Kiukweli mimi nakupenda, mimi sikupendi. Achana na mimi. Na hapa kwangu sitaki kukuona tena. Da, usinifanyie hivyo. Nimekuambia ondoka. Ondoka nimekuambia. Ah, unajifanya unielewe, ngoja nikuonyeshe sasa. Bibi akachukua maji kamwage. Ehe. Du, kuna mwamba akajipendekeza kwenye mchongo naye kayapata yale maji. Bibi akaona, hapa nishazingua, bora niende zangu tu. Mwamba akabaki kushangaa. Do. Bwana mshikaji wangu pole sana aisee. Upande wa pili tunamuona huyu mwamba kuna mama yake yani. Huyu mwamba anaishi na mama yake. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Kacha, na ndio mtoto wa kipekee sana katika familia hii ya kitajiri. Na hapa huyu mwamba bwana alikuwa anatoka nchini Marekani, amekuja kwao Nigeria. Baada ya kumaliza masomo yake ndo anarejea nyumbani. Sasa hapa mamake ndo alikwenda kumchukua. Unaambia ilikuwa ni furaha iliyoje kwa mama kumuona mwana na mwana pia kumuona mama yake. Yaani muda wote ni vicheko tu. Basi hapa ndo anafika nyumbani, mlinzi anafungua geti lile. Da, bonge moja la jumba, ni jumba la dhahabu unaambiwa. Basi vile anafika nyumbani wanapokelewa na hii pisi. Da, hii pisi ilikuwa inaitwa Natasha. Sasa hii pisi historia yake bwana ilikuwa inamkubali sana mwamba kitambo sana unaambiwa. Iliposikia kwamba mshikaji amerudi ndio ikaja kumwahi mshikaji hapa nyumbani. Da, mama naye alikuwa anamkubali huyu bibie kinyama unaambiwa. Mama hapa akamtambulisha. Unamkumbuka huyu? Najua utakuwa umenisahau, ni miaka 10 sasa imepita. Umenisahau tulicheza wote utotoni. Ah, sawa nishakukumbuka. Ah, kweli muda umeenda sana mpaka umekuwa hivi. Umebadilika sana mpaka nimekusahau. Yaani jamani umekuwa mkaka handsome boy. Jamani sasa hayo mambo yenu mtaongea baadaye. Da, unaambia ilikuwa ni utani mwingi na vicheko vingi tu. Si unajua tena furaha. Maana ni zaidi ya miaka 10 mwamba alisafiri kwenda Marekani nchini kusoma huko. Du. Sasa upande huu tunamuona Juni bwana akiwa katika mishemishe zake. Ghafla bwana Samuel akamfuata kwa ajili ya kumwomba msamaha kwa mara nyingine. Lakini baada ya hapo Judy akasimamia ule msimamo wake, akasema kwamba hahitaji mazoea na yeye mshikaji tena. Kisha akaondoka zake. Mwamba akabaki kushangaa tu. Sasa tukirudi upande wa pili tunamuona Kacha akiwa anaongea na simu. Mara ghafla bibi Tasha anaingia. Mwamba akasema kwamba nitakupigia baadaye, maana kuna mgeni ameingia humu ndani, kuja niongee naye. Habari yako, karibu, uko poa? Tasha anamjibu kwamba mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji humu ndani. Mimi nachojua kwamba umekuja kumtembelea mama yangu. Hata hivyo hii ni nyumba yetu, kwa hiyo wewe utaendelea kuwa mgeni tu humu ndani, sawa? Sawa, umeshinda, najua umetoka kwenye safari na unahitaji kupumzika, lakini mwanaume handsome kama wewe, mimi nipo kwa ajili yako. Kama hautojali naomba tutoke wote tukatembea tembea, si unajua tena wewe mgeni hapa mjini. Asante sana kwa ofa yako. Kikweli mimi sijisikii kutembea popote pale. Safari ya ndege imenichosha sana. Okay, poa, bye, tutaonana wakati mwingine. Mwamba akamwangalia bibie kwa dharau, na ni aje huyu? Sasa kesho yake asubuhi na mapema tunamuona Judy akiwa katika shughuli zake. Huyu bibie Judy bwana alikuwa ni mama ntilie bwana, na alikuwa anapika msosi mmoja mzuri sana unaambiwa. Alikuwa anapata oda kila sehemu. Yaani jamani watu wanasumbuka wanataka oda zao bado tu. Sasa bibie wakati anapeleka kile chakula kwa mteja, anakutana na mwamba anafanya mazoezi. Ah, bibie akajikuta anavutiwa sana na ule mwamba. Wengi linampata mpaka anadondosha chakula, akajisahau mpaka kile chakula kikapitiwa na gari bwana. Ikawa noma sasa, ikabidi arudi tu mgahawani. Rafiki yake akamwambia, vipi mbona uko hivyo? Ah, hujapewa pesa nini? Mbona umenuna? Huyu rafiki yake Judy anaitwa Ola, na huyu rafiki yake ndo anamsaidia Judy katika huu mgahawa. Baada ya hapo Judy akamjibu, yaani shoga yangu acha tu, kwani hata chakula chenyewe nimefikisha basi imekuwaje? Yaani huwezi amini yani. Yaani katika maisha yangu Ola, kwa mara ya kwanza nimemwona malaika anayetembea. Hey, unamaanisha nini Judy? Yaani huwezi amini shoga yangu, nimekutana na handsome boy kaka anavutia hatari, sijawahi kumuona katika maisha yangu. Amepita mbele yangu, yani huwezi amini, jicho limenitoka ho. Kwa hiyo inamaanisha kwamba umemuona mwanaume na wewe mwanaume akakupagawisha mpaka ukajisahau kwamba umebeba chakula, si ndio? Yaani shoga yangu Ola, ngoja nikwambie kitu. Kwanza yule bwana ukimuona, shoga yangu ni mrefu kwanza, alafu anavutia, alafu handsome boy, yani haki ya Mungu shoga yangu, hata ingekuwa ni wewe hauwezi kutoka. Yule bwana mimi amenichanganya, yani jamani, yule kaka nikimpata uwe atanikoma. Basi unaambia marafiki hawa ni vicheko tu. Sasa leo huku upande wa pili tunamuona Kacha akijiandaa kwenda mazoezini. Kwa nini usimchukue Tasha ukaenda naye mazoezini? Kwa sababu amekuja kututembelea na yupo na sisi. Lakini mwamba alilipinga lile jambo yani. Hapana mama, mimi napenda kufanya mazoezi peke yangu, sihitaji usumbufu. Sasa upande huu tunamuona Judy akiwa anafungua biashara yake kwa maombi. Ghafla yule mwamba akapita tena.
Akiwa kibati yani spidi kali. Sasa bibi anakuja kushtuka ni yule jamaa handsome boy. Da, bibi akashikwa na wengi akatamani kumkimbilia bwana. Du, lakini mwamba alikuwa ashafika mbali sana. Ikabidi arudi tu kwa wateja maana wateja walikuwa wanamuita. Siku inayofuatia Judy akawa amekaa njiani kumsubiria mwamba apite. Yaani naambia bibi ana hamu sana kumuona mwamba akija. Yaani bibi anajikuta anafurahia mtu ambaye hatamfahamu yani. Du, hivi ni vituko aisee. Sasa bibi wateja wanamuita lakini kama vile ana vituko yani kama haeleweki vile. Sasa baada ya muda ikabidi ahudumie wateja lakini muda ule ule ghafla mwamba akapita tena. Da, yaani alimind kinyama yani. Da, imekuwa yeye jamaa amepita sijamuona, akaanza kuwachukia wale wateja. Mapenzi ni vituko. Sasa baadaye jioni bibi alipofika nyumbani akacheki mauzo yakoje, akapanga bajeti pale, na baada hapo akampigia simu rafiki yake Ola na kumwambia kwamba kesho amsaidie kazini kwani hatatokea. Kumbe bibi alikuwa na jambo lake bwana. Sasa bibi leo kavaa nguo za mazoezi akiwa anamtegea mwamba ambaye anapita kila siku asubuhi hapa kufanya mazoezi. Sasa upande wa pili tunamuona mwamba akiwa anajiandaa kwenda mazoezini, lakini wakati huo bwana Tasha akamfuata akamwomba kwamba anaomba wote waende mazoezini, lakini mwamba akamgomea bwana. Mara ghafla mamake akaja akawa anaonekana kama amekasirika fulani hivi, akamwambia mwamba, kwa nini unakataa kwenda kufanya mazoezi na mwenzio? Shida iko wapi? Mama, nilishakueleza kwamba mimi sihitaji mtu yote katika kufanya mazoezi yangu. Mazoezi yangu ni kwa ajili ya mwili wangu tu, na huwa nikiwa mazoezini sihitaji usumbufu wowote na mtu yoyote ule. Sasa mwamba baada ya kutokana na mabishano yake na mama yake, ikabidi leo agairi mazoezini na kurudi zake chumbani akawa amekasirika. Sasa inavyoonekana ni kama vile huyu mama anataka mtoto wake ajenge uhusiano na Tasha, kitu ambacho mwamba hajakiafiki kabisa. Huku upande wa pili Judy akaona bora tu arudi akaenda kufanya kazi, maana mwamba hajatokea kabisa. Na muda ule ule bwana Kacha alikuwa anaongea na simu, na hapa alikuwa anaongea na mpenzi wake ambaye yuko nje, ambaye alikuwa anasoma wote huko Marekani. Kwa hiyo hapa alikuwa anapiga story na kumwambia kwamba sijali, ipo siku ataonana. Sasa ghafla muda ule ule bwana mama yake anatokea, ikabidi mwamba akate simu ili amsikilize mama yake. Mama, vipi, ulikuwa na shida gani? Nina mazungumzo na wewe kidogo, nataka tuongee. Okay, ongea mama. Basi baada ya pale bibi akakaa vizuri na kuanza kuongea. Hivi kwa nini mwanangu unapenda kumtenga Tasha? Una shida gani? Sasa inavyoonekana mama bwana anataka mwanae aanzishe uhusiano na Tasha. Sasa mwamba ikabidi amwambie mamake kwamba yeye na mwanamke wake ambaye anaitwa Diana na walikuwa wanasoma wote huko nchini Marekani. Unaambia mama alipaniki sana kusikia vile. Sasa kesho yake tunamuona tena bibi hapa Judy akiwa anamtegea mwamba akiwa anafanya mazoezi. Maana huwa anavutiwa na yule mwamba lakini hata hamjui, kwa hiyo anatafuta namna gani ya kuanzisha uhusiano na mchizi. Sasa leo mchizi Kacha akaamua kutoka mazoezini na Tasha, na alifanya yote yale ili tu kumridhisha mama yake. Kwani ameona mama anamsumbua sana kuhusu Tasha kuto kumzingatia kwenda mazoezini. Unaambia bibi Judy hakuamini alichokiona. Kidogo Tasha akajifanya ameumia. Basi mwamba ikabidi aje kumbeba, si unajua zile bibi anadeka. Yaani bibi anafanya yote ili mradi tu kumtega mwamba, lakini mchizi wala hata hamfikiria yani. Du, da. Judy akajiona kama vile hana bahati kuona ile tukio aisee. Basi baada ya pale Judy ikabidi ampe umbea rafiki yake kwa kile kilichotokea. Shoga yangu, kama huyo mkaka umemwona na mwanamke, basi huyo atakuwa ndio mwanamke wake. Yaani usijipe moyo kwa kujiongelesha eti kwamba hawana mahusiano. He, kwani uko upande gani? Unatakiwa unisapoti mimi. Basi bibi Ola akana mshauri rafiki yake kwamba kama kuna mhitaji wa mshikaji inabidi ujibebishe yani. Yaani ujilainishe, umsifie huku jicho ukiwa unalilegeza hivi. He, wewe una akili, mimi siwezi kufanya ujinga kama wewe, hebu niache. Yaani bibi Judy anamkubali mwamba lakini hajui aanzie wapi. Da, noma sana unaambiwa. Sasa bibi kutoka nje ghafla anakutana na Samueli. Yaani Samueli bwana anaforce tu, bado anazidi kumwomba msamaha bibi ili aishe na kumletea mazawadi nini kama vile kama unavyoona hapo. Da, basi bibi akaona bora tu amsamehe bwana, ila akampa onyo kali sana unaambiwa. Ila Samueli moyoni mwake anachowaza kwamba plani zake kwamba zinaanza kwenda vizuri sasa baada ya kuona bibi amemsamehe. Sasa huku upande wa pili tunamuona mamake na Kacha anampa funguo ya gari mwamba ili ampeleke nyumbani Tasha. Mwanangu kipenzi, funguo hii hapa, naomba mpeleke Tasha nyumbani kwao. Basi mwamba akakubali kinyonge sana unaambiwa, hana cha kufanya. Sasa akiwa kwenye gari bwana, bibi akaongea, Kacha, ujue mimi nakupenda sana, ninaelewa Tasha, ila hilo jambo litakuwa gumu sana kwa sababu mimi tayari nina mtu ambaye ninampenda. Sasa kesho yake tunamwona Judy akiwa anapelekea mafundi chakula. Ya bwana mwamba anafurahi sana, msosi umekuja. Oya wanangu, msosi umefika huku. Leo sitaki vurugu, nataka pesa yangu hapa hapa. Nyie mnazingua sana ujue. Hapana Judy, wewe unaelewa kabisa. Bosi akishatupa pesa jioni tunakupa pesa yako. Hapana, kama ni hivyo naondoka na chakula changu. Biashara za kipuzi kama hizo sifanyagi. Sasa bibi anatoka hivi ghafla gari linataka kumgonga. Ana mind kinyama. Wewe vipi, mbona uangalii mbele? Kuja kucheki hivi. Ni yule mwamba ise. Bibi kama kapigwa na shoti mwili mzima unaambiwa. Anashindwa hata ongee nini unaambiwa. Mwamba anamuuliza vipi, umeumia? Mbona kimya, vipi kuna usalama? Bibi kimya yani. Yaani ni wengi linamchanganya. Huyu mwamba anamtamani kitambo sana. Leo hatimaye amemuona live. Da, haamini unaambiwa. Usijali kaka, mimi niko sawa tu. Vipi unaelekea wapi nikupe lifti? Asante kaka, mimi sielekei popote pale, mimi niko hapa hapa. Ah, kwa hiyo unamaanisha kwamba hapana, anaelekea dukani, naelekea dukani. Ah, okay poa basi. Twende nikupeleke mpaka hapo dukani, mimi nitaelekea nyumbani. Basi bwana wakachukua na mwamba anashangaa tu. Imekuwaje? Oya sasa vipi huo msosi inakuwaje? Mbona unaondoka? Unaambia bibi mikausho kama hawajui vile. Du.
Yaani kapagawa hapa wangejua. Sasa kama kawaida Judy bwana kesho asubuhi akawa anamtega jamaa. Ghafla mwamba leo akatokea. Hiyo akaanza story. Bwana naona unafanya mazoezi. Mimi mwenyewe kila siku nafanya mazoezi hapa. Leo nashangaa tumekutana. Basi tufanye yote mazoezi haina shida. Basi ikawa ni story nyingi pale unaambiwa. Sasa bibie baadaye kukutana na shoga yake Ona. Ikawa anampa story kama zote unaambiwa. Bwana yule kaka nimekutana naye hadi leo unaambiwa leo nimepiga naye mastori. Shoga yangu jambo langu linaenda kukamilika. Wewe usiniambie. Ndio hivyo nakupa ubuyu shost. Sasa upande wa pili tunamwona mama yake na Kachi. Akaona mwanae ameacha simu yake pale. Akaona yes, huu ndio muda. Ikabidi achukue ile simu aongee na yule mpenzi wake ambaye ni Diana, aanze kumpa makavu live na kumwambia kwamba mimi ndio mama yake Kachi na kuambia kwamba kuanzia leo naomba uachane na mwanangu. Mwanangu sasa hivi ana mke na anataka kuoa. Kwa hiyo naomba usimharibie. Du, mama alifanya kitu kibaya sana unaambiwa. Mara ghafla muda ule ule Kachi akaingia. Akaona mama yake anaongea na simu yake akampokonya. Ile kusikiliza hivi anashangaa bibi ndo anaongea bwana kwenye simu, anatoa povu hatari. Da, mwamba alilaumu sana na kamaindi sana mama yake. Wakapishana kauli pale, mwamba akaondoka kwa hasira. Basi unaambia baada ya pale mwamba akaelekea moja kwa moja mpaka kwa Judy. Kwani aliona Judy ndio mtu pekee ambaye anampa furaha kwa sasa. Basi baada ya pale Judy akamwomba mwamba aonje chakula chake yani. Basi mwamba akatii tu yani. Mara kidogo Judy akaenda kukaa pamoja na yeye. Yaani bibi alikuwa na wengi mpaka anajikuta anadondosha vitu yani kwenye meza. Mwamba akaanza kumsifia bidada kwamba anajua kupika sana unaambiwa. Kwa hiyo ina maana wewe ulijitambua kwamba unajua kupika ndio maana ukafungua mgahawa? Judy akajibu kwamba hapana, mimi nilihitimu juzi tu chuo kikuu na na digrii ya sheria, lakini nimeshindwa kupata ajira na ndio maana nimeamua nijiajiri mwenyewe. Da, mwamba akaona bibia kama vile ana madini hivi. Basi bwana, baada ya stori nyingi pale Kacha akasepa zake yani. Sasa alipofika nyumbani bwana, mama yake bado akaa anamzingua, kwa nini hapo karibu na Tasha? Da, mwamba akachoka sana unaambiwa. Sasa kesho yake ikabidi amtafute Diana kwa mara nyingine ili ajaribu kumuomba msamaha na kumuelesha mambo alivyokuwa. Lakini cha ajabu Diana akamjibu vibaya sana kwenye simu na akamwambia kwamba achane na yeye kwani sasa hivi ameshaolewa. Da, jamaa akachanganyikiwa unaambiwa. Ameandaa kila kitu, anataka kuondoka, anataka kurudi nchini Marekani kwenda kumfuata Diana. Lakini cha ajabu bwana, anakuja kucheki pasipoti yake haipo. Mama yake tayari alishachukua kitambo sana unaambiwa. Kwa hiyo mwamba jaribio lake likafeli lile. Da, mwamba alimaindi kichizi sana unaambiwa. Muda ule ule ikabidi aelekee kwa Judy. Kacha akamuuliza Judy kuwa kwa nini hautumii simu? Ah, simu nilikuwa nayo lakini imeharibika. Ila muda si mrefu itakaa sawa kwa sababu nilishaipeleka kwa fundi. Alafu hivi tulisha kuonana sehemu kabla au ndo kwa mara ya kwanza siku ile? Hapana, mimi nilikuwa nakuonaga unapitaga hapa unatoka mazoezini. Kwa hiyo mimi nilishakujua kabla. Basi baada hapo mwamba ikabidi afunguke jambo ambalo linamsibu. Ya kwamba katika siku ambayo amevurugwa ni leo. Kwani mama yake mzazi ameamua kutenganisha mahusiano yake na mpenzi wake Diana. Anachotaka mama yake kwamba yeye ampende Tasha, mtu ambaye hajawahi hata kufikiria. Kitu ambacho kwake inakuwa ni kigumu sana unaambiwa. Basi baada hapo huwezi amini bibi alimpa ushauri mzuri sana mshikaji. Basi mwamba akaondoka zake. Baada ya muda kidogo akaja Samuel, akamletea zawadi fulani hivi. Bibi akaipokea zawadi. Fungua basi uangalie nimekuletea nini. Hapana, nitaifungua baadaye. Si unaona sasa hivi nina kazi au nikusaidie kupika au kuosha vyombo? Bwana Samuel, nawe utani wako bwana. Hapana, sikutanii, sema nikufanyie nini? Wewe unaweza kuosha vyombo kweli bisho wewe? Mara ghafla bwana mwamba anaingia. Judy anampokea mshikaji na kumkumbatia. Samuel anashangaa vipi? Alafu akaongea, yaani huyu ni rafiki yangu kipenzi sana kuliko marafiki zangu wote. Kachi, huyu anaitwa Samuel, ni rafiki yangu. Baada ya hapo jamaa akampa zawadi ya simu Judy. Bibi alishangaa sana. Sasa Samuel akaona hii inakuwaje? Ya, ile situation ilimuumiza sana Samuel, akaondoka zake bila kuongea chochote yani. Baada ya pale Kacha akampa lift Judy mpaka nyumbani. Kacha, asante sana kwa zawadi na pia nashukuru sana kwa kunionyesha kwamba wewe ni rafiki mmoja mzuri sana kwangu. Baada ya hapo Judy akamwonyesha Kacha sehemu anapoishi. Yaani tayari watu hao washaanza kuwa na uhusiano wa karibu aise. Basi unaambiwa Judy muda wote ni vicheko tu, ikabidi ampigie rafiki yake simu ampe umbea. Da, noma sana aise. Upande wa pili huku tunamuona Kacha akiwa anaongea na simu na alikuwa anaongea na mpenzi wake Diana ili ajaribu kumwomba msamaha, lakini ghafla bwana kwenye simu akatokea mwamba akampokonya simu Diana na kuongea naye. Oya babu, nitakuja nikuzingue, achana na mke wangu. Da, ya bwana, ile kitu ilimuuma Kacha vibaya mno. Hakuamini aisee. Ina maana bibi ndo amefikia stage hii. Da, mwamba kuanzia siku hiyo ndo akaona hapa hana chake tena aisee. Ibidi afanye mambo mengine. Mwamba akaamua kumove on. Sasa mwamba ili kupoza machungu ikabidi ampigie Judy. Maana kwa sasa hivi furaha yake yote inahamia kwa Judy. Sasa Judy akiwa anafanya mahesabu yake akashangaa Kacha anampigia simu. Halo, vipi huko nyumbani? Basi nakuja kukusalimia. Mara kidogo akashangaa mlango unagongwa, akajiuliza, "Hey, mbona unafika haraka sana?" Sasa akiwa anajiandaandaa akamwambia ingia. Hey, kuja kucheki kumbe ni Samueli. Basi Samueli akaanza mambo yake bwana. Judy, ujue mimi nakupenda sana ujue. Judy akamwambia mimi sikupendi, mimi nakupenda kama rafiki na hatuwezi kuwa na mahusiano mimi na wewe. Sasa Samueli akaanza mambo yake bwana, akawa analazimisha mikunjo yani. Du, huyu mwamba ana force. Ghafla muda ule ule Kacha akaingia, akampiga mwamba, akamwambia oya, nitakuzingua ujue mwanangu. Unaambiwa akaanza kuvimbiana pale. Samuel akaona ngoja sepe zake tu. Baada hapo Kacha akamfuata bibie, vipi umeumia? Basi unaambiwa bibie akamkumbatia Kacha huku akiwa analia tu, asante umeniokoa ujue.
Baada ya pale wakarudi eneo la kazi, Ola akaja amfuata rafiki yake. Nasikia yule jamaa amekuja kufanyia vurugu. Baada ya pale Ola akajikuta anaongea vitu ambavyo hata kupaswa kuongea mbele ya mshikaji. Basi mambo akaisha pale bwana. Baadaye usiku bwana, mwamba akawa anaongea na Judy kwenye simu. Ghafla Tasha akaja. Sasa kumbe bibi alipewa mbele na mama yake Kacha kwamba jamaa sasa hivi yuko single. Kwa hiyo nenda kajibebishe bwana. Ehe, huyo mwanamke sio poa sana fosi. Lakini mwamba akamkataa bwana. Akaona dem vipi, mbona kama hajielewi, inakuaje anafuatafuata? Oya mimi sikuhitaji bwana, hebu achana na mimi. Mwamba akabidi ampe makavu tu yani. Basi mwamba yupo na Judy hapa akamuelezea leo yaliyotokea. Judy akamwambia da, yani mimi siwezi kumlaumu wewe mwanamke kwa sababu kila mwanamke ndoto yake ni kuwa na mwanaume kama wewe handsome boy. He, unamaanisha nini kuongea hivyo? Kwa hiyo ina maana na wewe unanihitaji mimi? Yaani tena hata usiongee. Mimi ndo nahitaji kabisa uwe wangu mimi peke yangu tu. He, mwamba akashtuka. Kwa hiyo unamaanisha unachokiongea kweli unanipenda? Bibi akajikuta na mawenge tena. Basi kabidi bibi aongee tu kweli. Ni kweli Kacha, mimi nakupenda na ulinivutia sana siku ya kwanza nilipokuona tu Kacha. Naomba samani sana kama nitakuwa nimekukosea. Basi mwamba akaongea zaidi akampiga busu na kumwambia kwamba hata mimi nakupenda sana ujue. Kwani wewe ni mwanamke kipekee sana na mwanamke mwenye moyo mzuri. Kwa hiyo sitaweza kukuacha katu. Sasa muda wote mambo yote yanafanyika yale, kumbe Tasha yupo kwa pembeni na waangalia tu. Basi unaambia aliwapiga picha nyingi sana wale watu. Na baada ya pale zile picha akampelekea mama yake na Kacha. Unaambia mama kuona vile alikasirika sana. Sasa Kacha akawa anatumia muda mwingi akiwa yeye na Judy. Huku Tasha anachukua tu matukio yani. La, huyu dada Shilawadu kweli yani. Baada hapo kama kawaida anapeleka umbea kwa mama. Baada ya pale leo mama anafokea mwanae kwamba yeye ni tajiri hatakiwi kutoka na muuza chakula. Da, mwamba alimmind sana mamake. Mama, haya ni maisha yangu, usiniingilie. Nitampenda yule ambaye nitamtaka na sio utamtaka wewe. Da, mama alikasirika sana kusikia vile. Basi mama alikasirika sana na akatuma watu wakavunja ule mgahawa wa Judy. Da, bibi aliumia sana na alilia sana, kwani ule ndio mtaji wake wa maisha. Lakini Kacha aligundua kwamba aliyefanya vile ni mama yake. Baada hapo akafika kwa mama yake na kumwambia kwamba hajapendezwa kabisa na kitendo alichokifanya, kwani ule ni ushetani na ni dhambi kubwa sana. Lakini mama alizingatia msimamo wake ule ule, unatakiwa unisikilize mimi na sio fanya ninavyotaka wewe. Ndio Kacha, unatakiwa msikilize mama yako. Kaa kimya huko mshenzi ni hivi. Unajua nini maana upendo wewe au unajichobokesha tu? Inatosha Kacha, kama umeshindwa kunisikiliza mimi basi ondoka na ondoke kwangu, sirudi tena hapa. Du, olale. Mwamba akaondoka bwana nyumbani. Basi Judy akampokea Kacha mpenzi wake. Asubuhi anaamka anaongea kwamba anapiga stori nyingi sana na kuambiana kwamba tatu hataweza kuachana kwa namna yoyote ile, kwenye shida kwenye raha watakuwa pamoja. Sasa ikabidi Kacha msapoti bibia kwenye kuuza chakula kwa sababu mama yake ashazuia akaunti za benki, kwa hiyo mambo aweze kutumia pesa yote unaambiwa. Basi waliishi kigumugumu sana hivyo hivyo, maisha yanasonga. Sasa siku moja bwana, kukaa kuna mteja anawazingua sana. Muda ule bwana, bibi akawa anachukua simu ambaye ni Tasha. Da, yani ushilawadu hatari bwana. Alikuwa anachukua matukio yote yanatokea na kisha baada hapo anapelekea mama yake umbea. Lakini Tasha leo alibugi sana kwani aliongea maneno mabaya kuhusu Mwamba mbele ya mama yake. Mama akawaza akaona, ha, hivi wewe kumbe ndio maana mshikaji alikukataa, kumbe una roho mbaya kiasi hiki. Yaani baada ya kumuonea huruma mwanangu, lakini wewe unamwombea mabaya. Basi baada hapo mama akakasirika na kumfukuza Tasha. Upande wa pili Kachi na Judy, upendo unazidi kuwaka tu. Unaambiwa walikuwa wanasaidiana kila aina ya kazi. Sasa leo mama akaamua atembelee maeneo haya. Judy akamuona Bimdasha akamfuata karibu, alijua ni mteja, kumbe ni mamake Kachi. Basi baada ya pale aliamini kwamba kweli haya ndio mapenzi ya dhati. Kwa pamoja wote wawili akawaita nyumbani. Akawa anamsifia Judy na kumwambia kwamba yeye ndio mwanamke mwenye akili, kwani haya ndio mapenzi ya dhati. Baada hapo akampa zawadi ya milioni 900 na akajutia sana alichokifanya, kwani anaona amekosea sana, na akaomba msamaha na kisha akawatakia baraka tele yenye mafanikio katika mapenzi yao. Basi Judy na Kachi walifurahi sana kusikia vile. Okay, mpaka hapo ndo tumefikia mwisho movie yetu hii. Tupia maoni yako kwenye comment hapo chini, uniambie je, umeionaje hii movie na umejifunza nini hapo? Okay, mimi naitwa King Ryan MC Seba, ndio storyteller wako, na hii ni Bongo Movie Recap. Asante kwa kuangalia.